Mheshimiwa Frank Mwakajoka.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kupata nafasi hii ya kuchangia kwenye bajeti hii. Mheshimiwa Spika, sisi ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Spika, kazi yetu kubwa ni kuishauri sana serikali na kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza yale yote ambayo tunajaribu kuyaona kwa faida ya wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kumekuwa na tatizo kubwa sana la utekelezaji wa yale tunayoamua ndani ya Bunge. Na mwaka jana na mwaka 2016 17, Mheshimiwa Spika, na 17 18, mimi nilitoa ushauri kwenye bunge hili na nikaambia ni vizuri sana Mheshimiwa Mpango, Waziri wa Fedha, akajaribu kujikita sana kutoa ushauri pia kuhakikisha kwamba utekelezaji wa bajeti zetu zote ambazo tunakuwa tunazipitisha ndani ya bunge zinatekelezwa kama inavyotakiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, huwezi kuamini utekelezaji wa bajeti kwenye nchi hii sasa hivi imekuwa ni kitendawili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja kubwa hapa ya kutengeneza bajeti hizi ni kwa ajili ya kuinua maisha ya Watanzania. Lakini pia serikali hii inasema kwamba inataka kwenda kwenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwenda kwenye uchumi wa kati kunahitaji hatua. Huwezi kutoka kwenye ufukara kwenda kwenye uchumi wa kati. Ni lazima uchumi wa kati uwe na hatua zake, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika. Lakini leo huwezi kuamini Watanzania wanazidi kuwa fukara, wanazidi kurudi nyuma. Leo sisi tunakazana tu kwamba tunataka kwenda kwenye uchumi wa kati, kwa sababu tunachokifanya sasa hivi kwenye bajeti hizi, tunafanya bajeti ya vitu na sio kwa ajili ya wananchi wetu. Na hili ni tatizo kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hili Mheshimiwa Spika, unaweza ukaliangalia katika bajeti zetu zote. Ukiangalia maeneo ambayo wananchi wengi maskini tunatakiwa tuwainue, maeneo haya yapelekewi fedha kabisa. Ukienda kuangalia kwenye kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo mifugo pamoja na kilimo mifugo pamoja na uvuvi, fedha haziendi kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukiangalia kwenye kilimo mwaka 2016 17, fedha iliyokuwa imetengwa ilitengwa bilioni 101, lakini kati ya bilioni 101 Mheshimiwa Spika, fedha iliyokwenda kuinua kilimo ilikwenda shilingi bilioni 3.3 peke yake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mwaka 2017 18 imetengwa bilioni 150, lakini fedha iliyokwenda kuinua kilimo imekwenda kupelekwa Mheshimiwa Mwenyekiti shilingi bilioni 27.2 peke yake. Sasa tunaposema kwamba tunataka kuinua uchumi wa Tanzania, ni lazima tuzungumzie kwa wananchi hao ambao ni wavuvi, wafugaji pamoja na wakulima. Tusipoweza kuinua kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipoweza kuwainua wavuvi pamoja na wafugaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakoelekea tunatwanga maji kwenye kinu, tutabaki hapa na tutaendelea kuishangaa Kenya na nchi zingine zinapiga hatua, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo mimi nataka kusema jambo moja. Ukiangalia kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na uwekezaji wa asilimia wa bilioni 3 kwa mwaka 2016 17, lakini mchango wa kilimo, mchango kwenye kilimo kwenye pato la taifa ulichangia asilimia 29.2 pamoja na uwekezaji mdogo ambao ulifanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tutawekeza vizuri kwenye kilimo, hata tungewekeza labda hii fedha bilioni 150 ingetumika yote, tungeweza, inawezekana ina maana kilimo kingeweza kuchangia uchumi wa pato la taifa hata kwa asilimia 50 au 45. Kwa hiyo tungekuwa tayari tunasonga mbele Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, umeona wavuvi leo, wavuvi katika taifa hili imekuwa ni janga. Wanachomewa nyavu, wanaharibikiwa mambo yao, wanakamatwa. Ziko sheria kandamizi ambazo zimetungwa na sasa hivi Mheshimiwa Spika, huwezi kuamini. Yaani wavuvi sasa katika taifa hili hawaonekani kama ni watu muhimu katika kuchangia pato la taifa. Katika mwaka 2016 17 kwenye uvuvi peke yake, shughuli za maendeleo tulitenga shilingi bilioni 2 ili fedha ziende kule. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka miwili yote hakuna hata shilingi iliyopelekwa kule. Lakini ukienda kwenye mifugo tulitenga bilioni 4 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha mifugo yetu, lakini pia na kuwawezesha wafugaji wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hakuna hata shilingi iliyopelekwa kwenye maeneo hayo. Leo tunakaa ndani ya bunge tunasema tunatengeneza bajeti kwa sababu ya wananchi maskini. Hao wananchi maskini tunaowasema ni watu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha kununua ndege 5 kwa wakati mmoja, tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kuinua uchumi wa watu asilimia 5 tu, kwa sababu katika nchi hii watu wenye uwezo wa kupanda ndege ni asilimia 5 peke yake.
Lakini tunatumia mamilioni ya fedha kupeleka kule, tunaacha Watanzania maskini ambao tulipasha kuwainua ili waweze kujenga nchi na kuhakikisha kwamba uchumi unaimarika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitaka kukuonyesha hali halisi iliyopo, ukiangalia kwenye nchi yetu kila mwaka wanafunzi wanaohitimu elimu ya juu na elimu ya juu ni karibuni 800,000, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kati ya watu 800,000 wanaopata ajira ambazo ni rasmi wanapata watu 40,000 peke yake. Kwa hiyo karibuni kuna wananchi ambao ni wasomi 760,000 hawapati ajira kabisa na wanategemea ajira hii ambayo sio rasmi, kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna fedha inayokwenda kule. Tafsiri yake ni kwamba hatujajiandaa kuondoa umaskini wa Tanzania, lakini badala yake tunaendekeza maneno ndani ya bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, hamumdanganyi mtu yeyote. Mheshimiwa Spika, hamna mnayemdanganya. Mmepewa madaraka makubwa na wananchi wa Tanzania, nia na madhumuni wakiwa na matumaini kwamba mngeweza kuwafikisha wanapohitaji. Leo Watanzania kila maeneo wanalia. Tunataka tuseme ni lazima mfanye, ni lazima mbadilike, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, niseme tu, mtu pekee unaweza kujenga nchi sasa hivi ni wewe, kwa sababu muhimili wako ndio unaosimamia serikali, muhimili wako ndio unaweza kutoa maagizo na kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, kama utashindwa na wewe pia kuhakikisha kwamba unasimama kama kiongozi wa muhimili na kuhakikisha kwamba unakemea bajeti hizi, kama kweli bajeti zinakuja tunatekeleza kwa 18%, tunatekeleza kwa 20%, tunatekeleza kwa 0%. Mheshimiwa Spika, tutakuwa tuwatendei haki wa Tanzania hawa. Tunaomba tutekeleze wajibu wetu wa kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba serikali hii inatekeleza wajibu wake kama ambavyo tunapitisha bajeti humu ndani ya Bunge. Lakini Mheshimiwa Spika, ninataka kuzungumza, tunazungumzia sana barabara. Ukiangalia mtandao wa barabara katika nchi hii ni karibuni kilomita 86,472. Lakini kati ya kilomita hizi mtandao wa barabara ambao sasa hivi uko kwa lami karibuni ni asilimia 9.7 peke yake. Kwa hiyo hata kwenye barabara pia Mheshimiwa Spika, bado tuko nyuma sana. Tafsiri yake ni kwamba tuna safari ndefu ya kujenga uchumi wa nchi, kwa sababu hatutakwenda kwenye viwanda kama hata barabara hatuna, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunaonyesha ni namna gani tunaweza tukajenga uchumi huu kwa vitendo na sio kwa maigizo kama ambavyo yanatokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii tunazungumzia pia madini. Tunasema sasa hivi tunataka tujikite kwenye madini, yatachangia pato la taifa. Unawezaje madini yanawezaje yakachangia pato la taifa kama uwekezaji unakuwa kidogo kiasi hiki? Ukienda kuangalia kwenye madini, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana STAMICO tuliwatengea shilingi bilioni 20.9 STAMICO. Lakini fedha ambayo tuliwapelekea STAMICO, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tuliwapelekea bilioni 2.8 peke yake, ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 10 tu ya bajeti. Tunawezaje tukaenda kuhakikisha kwamba tunapata mapato mengi kwenye madini wakati hatuwekezi? Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ni lazima pia tusimame tuangalie. Lazima tusimame tuangalie kama taifa ni namna gani tunaweza tukajenga taifa hili kama ambavyo linavyotakiwa.
Malizia mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie la mwisho kabisa Mheshimiwa Spika, ni pamoja na kuna Joto Ardhi Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya Joto Ardhi. Kampuni ya Joto Ardhi ukisoma kwenye ukurasa wa 24 ukiangalia Mheshimiwa Mpango anasema kati ya shilingi bilioni 409 zilipelekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba umeme vijijini pamoja na joto ardhi. Lakini ukiangalia hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana fedha iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya joto ardhi ilikuwa bilioni 21, lakini fedha iliyopelekwa ilikuwa ni shilingi milioni 53,715,000 tu, ambayo ilikuwa ni sawasawa na 0.24 asilimia ndio iliyokwenda kwenye joto ardhi. Lakini kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri anaonyesha kwamba fedha nyingi ilipelekwa, kitu ambacho hakikufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusisubiri miujiza, ni lazima tutekeleze bajeti zetu tunazopanga ndani ya Bunge zikatekelezwe huko, na watu wote wanamlaumu Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Tunaomba ubadilike, na kama mmeshindwa tuachie nafasi ili tuweze kusogeza taifa hili mbele. Asante sana.